Ujanja ni kuchanja na wajanja wengi nimekutana nao hapa Karume, ikiwa chanjo dhidi ya COVID-19 pamoja na Ebola ipo hapa. Tiketi za bure zinagaiwa kwa wale ambao watakaochanja. Bahati nzuri nimekutana na wajanja wenzangu, ikiwa tayari mimi Alwata nimekwisha chanja. Wajanja wengine hawa hapa, wachambuzi wa mchongo mitaa ya Karume, tiketi za bure kwa wale ambao watakaochanja. Nao wamefika hapa, wana michezo wenzetu, si haba tukazungumza nao. Hii ni Yanga TV, karibu mwananchi. Uhamasike na wewe kuja kuchanja kwa sababu ni afya ya kwako ambayo inakulalishia afya yako, lakini hata yule jirani yako na rafiki yako, si wewe peke yako. Ukichanja unamjali na mwenzako. Gaslight hizi ndugu zangu, Gaslight huyu kumbe eti jamani, nimekuja Yanga ndio nimewasahau.
Naam, naam. Yani ya Gasley unajua ukichanja unakuwa na vibe.
Niambie mmefuata nini hapa nyinyi? Najua kuna shughuli ya kuchanja. Nyinyi mmekuja kufanya nini? Nianze na huku.
Cha kwanza afya. Afya. Yaani unavyoniona mimi nachambua hivi kimchongo fulani hivi. Huu mchongo umechanja.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kwa sababu ya afya yangu, nataka nichanje.
Afya yako ndio.
Naam.
Umekuja upo tayari kuchanja?
Mimi nipo tayari. Yangu ungeuliza kwamba baada ya kuwa tayari ulichanja?
Inabidi uwe tayari ndio uchanje.
Afu uchanje ya.
Okay, au umekuja kwa ajili ya tiketi? Tiketi za bure.
Sasa tiketi za bure, kwani ukichanja ubaya uko wapi kuipata?
Uchanje na upewe.
Na uchanja pewa.
Sawa. Club Africain anatua hapa kupambana na sisi wananchi. Tunachomwahidi huko alipo Tunisia Kumbe unajua alikuwa anakocheza ni Tunisia Morocco?
Tunisia.
Tunisia.
Kumbe. Sawa, anapotoka huko Tunisia ajue kwamba Watanzania wana afya, wako vizuri kwa ajili ya kushangilia timu yao. Mzee wangu, upo tayari kuchanja?
Oh, niko tayari na nimeshachanja.
Wewe nawe umechanja saa ngapi?
Mimi huwa sicheleweshi. Mimi kiufupi mimi huwa sicheleweshi.
Mbona mimi huyu bado wewe tayari?
Na yeye tayari labda amekosea statement. Yaani ilivyo ni kwamba huwezi ukawa na nguvu ya kuchambua angalikuwa afya hauna nayo uhakika.
Kama dhoful hali.
Kama dhaifu hali.
Oi gharama.
Kwa hiyo niseme tu ujanja ni kuchanja. Sisi wachambuzi wa mchongo tayari tumechanja, na wewe mwananchi ulioko nyumbani tunakukaribisha kuchanja ili atakapokuja Club Tunisi tunalifanya hili jambo kuwa la kitaifa.
Jambo la
Sio jambo la kiklabu tena, litakuwa jambo la kitaifa. Anatukuta tuna afya, tuna nguvu, ili aje acheze, arudi kwao akasimulia, aambie oya, wale wa jamaa wana afya kuanzia kwenye afya mpaka kwenye mpira, wana afya.
mna nguvu. Bwana. Mpira una afya, mashabiki wa Yanga wana afya.
Wana afya mpaka na wachezaji wana afya na nchi ina afya. Kwa hiyo wakasimulie kwao, oya, ile nchi imejaa afya.
Kwani wachambuzi wa mchongo ni timu gani? Hawa ni wachambuzi wa mchongo, wanashabikia timu gani? Mimi nataka kuwauliza, japo nawaona wamekuja hapa kwenye shughuli. Unajua ukizaliwa, niwaambie kwanza kabla hamjanijibu, ukizaliwa Tanzania, kitu cha kwanza unachokuwa, mtoto akizaliwa anaadhiniwa, sisi Waislamu, lakini anapata baraka pia kwa dini hapo tofauti na Kiislamu kwa maana ya Kristo. Lakini ukizaliwa tu, ukiachana masuala ya kidini, wewe ni mwananchi. Sasa mambo mengine hayo mimi sijui. Chambuzi wa mchongo, mmekuja kwenye shughuli ya wananchi. Wananchi tumewaita nanyi mmeitika. Mmekuja kama wanamichezo kuwasupport wanamichezo wengine, ama nyinyi ni wananchi wenzangu?
Kwanza kama ulivyosema, ukizaliwa unakuwa mwananchi.
Unakuwa mwananchi.
Kwa hiyo mimi ni mwananchi wa Tanzania cha kwanza.
Yanga Afrika.
Kwa hiyo na pia kuja kwenye michezo ya Young Africans ni sehemu ya kuambia Watanzania sio sumu.
Sio sumu.
Sio sumu, njooni.
Ukija Yanga hufi.
Haufi. Kwa hiyo unapokuwa Yanga unaweza ukafanya chochote kwa sababu wewe ni mwananchi.
Ndio.
Na mimi leo niko hapa Yanga kwa sababu wamenifurahisha kwanza.
Ndio.
Kitendo cha kuweza kuthamini afya za watu.
Za watu. Kwa sababu hapa sio wana Yanga tu ambao wanatakiwa kuja wa Tanzania, kwa sababu wakija Club Africain tukiwachachawiza, tukiwapapasa, tukiwapiga, tumeliwakilisha taifa.
Ya. Naomba nikurekebishe, sio tuki. Tumeshawapiga ila muda tu wa kuambia tumewapiga ngapi ndio haujafika.
Watunisia wamekufa.
Wameshakufa ila ule muda wa kwamba wamepigwa ngapi ndio haujafika. Naam, kwa hiyo cha msingi ni wao waelewe kwamba hili swala ni swala kubwa.
Okay.
Timu ya wananchi Yanga na sisi wachambuzi wa mchongo tumekubali kuungana na Yanga kwenda kuhamasisha Watanzania na wananchi. Hata kama ni wa nchi nyingine, ukiwa hapa Tanzania umekuja kutembea, tunakukaribisha, njoo uchanje, kwa sababu ni afya yako.
Chanje. Ndio.
Ukiwa na afya njema, unaona kwa mfano hapo wewe unaongea kwa kiburi kwa sababu una afya njema.
Niko Yanga Afrika shekhe.
Amini.
Ukiachana na afya njema, niko Yanga.
Uko Yanga. Amini usiamini, ungekuwa huna afya njema, hii jezi ingekuwa dera.
Kweli?
Ingekuwa dela. Lakini kwa kuwa una afya njema na umechanja, inaonekana jezi imekaa kwenye mwili unaotakiwa uvae jezi. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Umeona imekamata mkono.
Unaona?
Umeona?
Yaani sio imekamata mkono, zina urafiki na mwili, jezi na mwili zina urafiki.
Kwa sababu nina afya.
Kwa sababu una afya. Lakini afya inaanzia wapi? Afya inaanzia kwenye kukwepa maradhi. Tunayakwepaje maradhi? Tunayakwepa maradhi kwa mfano kama maradhi ya corona tunayakwepa kwa kuchanja. Leo Yanga wameamua kuleta hii kampeni ya ujanja ni kuchanja, kuisupport serikali pamoja na UNICEF wameungana kwamba tusupport serikali katika hili swala. Lakini wameona Watanzania
Wamekula dili, nimeona data nyingi. Nyinyi mmekula dili nini?
Dili.
Eti oh, sijui gari, sijui UNICEF. Vipi nyinyi watu? Vipi wa mtu? Mmekuja kwa moyo wenu hapa?
Unajua nikwambie kitu, hamna raha kama kuwa na afya. Umeona? Kwa hiyo ndo maana ndugu yangu yuko na vibe ambalo mpaka anashindwa kulizuia. Si unanielewa? Na mimi nataka niwaambie Wananchi.
Waambie wananchi.
Niwaambie hakuna mwananchi mjanja ambaye hajachanja. Yaani ili uwe mjanja lazima uchanje.
Ndio.
Si umeelewa? Na kwa uhakika mimi naamini wale wa Tunisia wakifika hapa watafungwa halafu watachanjwa. Kwa sababu lazima waulize, mmefanya fanyaje? Mmetufanya nini?
Ndio.
Sisi tunawaambia tulichanja.
Ndio.
Ndio maana tumewapiga. Kwa hiyo lazima wachanje. Watakuwa wametoka kwenye mashindano lakini wana mechi zao nyumbani. Wakichanja Tanzania watafaidika, na ndio maana mashabiki wa Bongo wanachanja wanaingia uwanjani. Niamini mimi.
Wamechanja, wachambuzi wamechanja.
Na labda tu niseme watu wengi walikuwa wanauliza sana ili swali. Kama sisi wachambuzi wa mchongo tumechanja, hata rais wa wachambuzi wa mchongo amechanja. Kwa hiyo
Kumbe Pliva ni rais.
Ngoja, huyu si yupo? Nitampa video yangu. Mimi nimechanja.
Ndio amechanja.
So fahamu taratibu za kusafiri.
Naam.
Mimi sitaki ule usumbufu, sio enda nakaa kwenye mahoteli watu wanakusumbua sumbua. Nishamaliza kazi yangu. Kwa hiyo nataka mnionyeshe nyie hapo, mnithibitishie.
Tunakuthibitishia soon. Na niseme soon. Niseme kitu kimoja. Kama rais wa wachambuzi wa mchongo Privaldinho amechanja, anawezaje kuwaacha wananchi wake ambao ni wachambuzi wa mchongo wasichanje? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kama rais wetu amechanja, Privaldinho rais wa wachambuzi wa mchongo, na mimi headmaster pamoja na Gansley wachambuzi wa mchongo tumechanja kama rais wetu wa mchongo alivyochanja.
Ni dhambi na ni sumu kuwaacha wachambuzi wa mchongo wasichambue chochote. Sisi mchezo wetu wa mwisho tulicheza na Ruvu Shooting. Lile goli la Feitoto lile lilikuwa goli la matumaini kabisa. Mchambuzi ni wape sasa mimi Mike niondoke.
Ilikuwa KMC.
Ilikuwa
Najua umechanja nyingi.
Msinifanyie hivyo basi.
Tunatambua hilo. Kwa hiyo tunaelewa.
Unajua Feitoto ameweka kama amefunga ndoa hivi na Ruvu, akikutana nao anawafanya pa pa. Ikanikumbusha. Ni hadithieni, nielezeni, nichambulieni goli la Feitoto kisha dakika moja wananchi wapate nafasi ya kupumzika ili waje na hao masiki waweze kuchanja. Mike hapa. Tunaanza
Naanza hapa. Naam, tashwishi kweli kweli yani, tashwishi iliyochanja. Leo ni tashwishi iliyochanja.
Yenye afya.
Yenye afya. Naam, alafu ukichanja kuna karaha fulani kumbe unakasikia mwilini.
Naam, Na unakuwa unajiona huko mbali na Israeli.
Namna hiyo. Naam.
Naam.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly.
Na sasa bana tuanze kwanza na mechi ambayo imepita ambao tuliona KMC alikuwa amekaza sana. Lakini baada ya kuingia Mpemba, na maanisha Feitoto, ya he, mtoto wa Kipemba yule mshua sasa hivi.
Exactly.
Aliweza kutoboa pale.
Naam.
Unahisi ni kwa nini Feitoto alipoingia tu akabadilisha matokeo? Ni nini siri yake? Lile shuti mimi ulivyoliona ni kama macho yangu ama macho ya Watanzania ilikuwa inabadilika kabla spidi ya mpira unavyoenda. Lilianza likawa moto mkuki, mwisho wa siku kipa hakuliona likawa invisible. Ni ya kweli haya? Wewe kwa nini mpira wa Feitoto unakuwa wa maajabu?
Oh, ni kweli mpira wa Feitoto ukiuangalia unakuwa ni wa maajabu sana kwa sababu Feitoto ni ya he.
Ya he.
Kwa hiyo anapokuwa analipiga lile shuti, shuti linaendana na dua.
Naam.
Shuti linapokuwa linanyanyuka kutoka chini, shuti linatoka likiwa limeshasomewa dua zote. Kwa hiyo linaenda na baraka. Kwa hiyo watu waelewe tu kwamba mashuti ya Faisali huwa yanaondoka ikiwa na baraka zote, kuanzia baraka za kidini mpaka baraka za wazee. Kwa hiyo shuti linaenda limekamilika.
Naam.
Na labda tu niseme Faisali sasa inabidi serikali ikae chini imwangalie kwa undani zaidi.
Naam.
Imuulize haya mashuti yako ni ya kuzaliwa au ya kukua nayo?
Naam.
Kwa sababu yanatia tashwishi.
Tashwishi.
Naam.
Naam. Na tashwishi moja hapo kidogo.
Kwa nini Yanga ni unbeaten? Kwa sababu ya kuchanja, kwamba wamechanja ndo maana hawawezi kupigwa na mtu yeyote.
Oh, Yanga ni unbeaten kwa sababu ya mambo mawili.
Naam.
La kwanza ni ujanja wa kuchanja.
Naam. Naam.
La pili ni timu.
Naam.
Timu. Kumbuka unapokuwa na profesa, profesa ndo anafundisha wanavyuo.
Naam.
Kwa hiyo wanavyuo ndo profesa ndo anazizalisha degree.
Naam.
Kwa hiyo kama Yanga wana uwezo wa kukaa na mzalisha degree, hata wanashindaje kuzalisha magoli?
Naam.
Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kuzalisha magoli na kufanya sasa klabu isionekane kwamba yenyewe kushinda ishinde kwa bahati mbaya.
Tayari.
Kwa hiyo Yanga inashinda kwa sababu uzalishaji wa magoli unatokea kwa profesa.
Tayari. Tayari.
Kama anazalisha degree hawezi kushindwa kuzalisha magoli.
Tashwishwi. Naam. Naam, na hiyo.
Na
Bwana, nikushukuru ambaye umetazama na kunywa Jembe Energy na maji ya afya. Maisha yangu yanaenda sawa kabisa kwa sababu maji ni afya na mimi nimekuja kufanya jambo la kiafya la kuchanja. Huku napata energy na nguvu ya kushabikia siku ya mchezo. Unaitwa kule bwana, kuna watu wanakuita. Sawa, yes. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu ambapo tunakupa habari kede kede za Yanga, kwa sababu sisi tunakwambia daima mbele nyuma mwiko. Tulipoanzia hapa tunakwenda mbele, hakuna namna nyingine ya kuweza kurudi nyuma. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, nilikuwa na wachambuzi wa mchongo maeneo haya. Naenda kukupeleka sehemu nyingine kukuonesha kwamba wanahamasika wananchi na Watanzania kwa ujumla kwenye swala zima la kufanyaje, la kuchanja.